Huwezi kutuambia sisi eti tukae tuliaksi tuliamini jeshi la polisi kwamba linafanya wajibu wake wa kulinda ulinzi na usalama. Kama wanajiandaa, tunawaambia ACT kuko shwari, hakuna changamoto yoyote ya ulinzi na usalama. Sisi hatutotoa jina hata moja kupeleka jeshi la polisi, kwa sababu jeshi la polisi mikono yake katika mchakato huu wa uchaguzi haiko safi. Na watu wa pwani wanasema uking'atwa na nyoka, ukiona ujiti, ukiona ukamba, ukiona jani, shtuka. Sisi tumeshtuka mapema. Hakuna kitisho chochote cha usalama ndani ya nchi hii kinachoweza kulifanya jeshi la polisi lianze kutaka taarifa za wagombea. Iwapo kutakuwa na kitisho hiko, jeshi la polisi ina njia zake za kisayansi. Utaratibu huo haukubaliki na sisi hatuungi mkono kama wadau, na tunamtaka IGP Wambura achukue hatua mara moja. Tukiona barua yetu haijibiwi, tutamfuata mpaka ofisini, tumwambie maneno hayo. Tutamfuata ofisini kwake. Mimi katibu mkuu nitakwenda kwamba umeletewa barua yetu, majibu yako wapi juu ya hatua hii ambayo sisi tunaamini kwamba ina hujuma kubwa sana kwa chama chetu. Ni imani yangu atakuwa amenisikia IGP Wambura, na ni imani yangu kwamba hatua zitachukuliwa. Sisi katika madai yetu katika uchaguzi huu tumewaambia tutapambana mpaka hatua za mwisho. Tuna madai 6. Katika hayo madai moja linahusu jeshi la polisi. Ndio maana unaona tuko imara sana juu ya hili. Kwa kuyataja tu kwa ajili ya maslahi ya muda, hoja zetu za muda wote. La kwanza, hatutaki wakurugenzi wasimamie uchaguzi, na tumeiona orodha ya wasimamizi wa uchaguzi. Tunaendelea kufanya uchambuzi kujiridhisha na mambo mawili. La kwanza, wakurugenzi wameondolewa wote. La pili, hakuna makada wa CCM mule. Tunaanza sasa hivi kufanya who is who analysis, uchambuzi wa nani ni nani, na makada wote tutawakusanya mule, tukawajua hawa ni makada, tutachukua hatua. Tutachukua hatua, na hatua zetu nimewaambia za kupitia ni tatu. La pili, tumesema hatutaki kura feki, na kauli yetu juu ya hilo iko bayana. Tunasema mchakato wa uzalishaji wa vifaa vya uchaguzi uwe wazi. Tume tumeiambia mara kadhaa na mpaka sasa haijajibu. Nani amepewa tenda ya kuzalisha karatasi za kupiga kura? Upande wa Zanzibar, ZEC ituambie nani kapewa tenda ya kuzalisha vifaa vya kupiga kura. Na kwa hapa Jamhuri ya Muungano INEC ituambie nani kapewa tenda. Karatasi za kupiga kura sio bangi mpaka zifichwe. Yani hata nani anazalisha hawataki kusema. Waseme na watuambie ni tenda ya shilingi ngapi, watueleze karatasi kiasi gani zinazalishwa na vifaa vingine, na zitafika nchini lini, na zitahifadhiwa wapi, na zitasafirishwaje. Tunataka kudhibiti kura feki. La tatu, hatutaki wagombea wetu wainguliwe, kwa sababu haiwezekani nchi wanaojua kujaza fomu ni CCM, wapinzani hatujui kujaza fomu. Huo hakuna maneno mengine, huo ni upuuzi. Haikubaliki katika nchi ya kidemokrasia. Na katiba imeweka sifa za mtu kugombea. Hakuna sehemu yoyote imesemwa anayepaswa kugombea awe aliyejaza fomu sawa sawa. Haina miaka iliyotajwa, urais 40, bunge na kadhalika. Awe anatokana na chama cha siasa, awe raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hizo ndio sifa. Kama kuna kasoro kwenye fomu, mpe fomu arekebishe. Ndio maana ya kuletewa fomu. Inspect the forms, kagua fomu. Bwana wewe, mbona hii umekosea? Arekebishe. La nne, tumesema sisi ACT Wazalendo tunataka uhuru wa mawakala. Hivi sasa ninavyozungumza mawakala ni kama vikaragosi tu, kama picha tu, tuwe wa kweli. Kuapishwa ni vita, kutambulishwa vituoni ni vita, kukaa kwa uhuru kwenye vituo ni vita, kukagua huyu mpiga kura, nipe kitambulisho nikague kama ndio mwenyewe unayemsoma jina, ni vita. Kuhesabu kura kwamba hizi karatasi mbona zimebandikwa bandikwa, zimeunganika unganika 10, Ziliingia 10 kwa pamoja, ni vita. Basi